Nataka tukaweze kuendelea na kuomba. Siku ya leo niko na mwito watuombee wagonjwa wote, kila mtu ambao hajihisi vizuri. Nimekuja kurealize ama nimekuja kujua ya kwamba hata sisi kuwa ya kwamba tuko na afya njema ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu. Maradhi yuko, virus ziko, lakini kuwa ya kwamba hatuko na ugonjwa ni neema tu, ni ulinzi wa Mungu. Na kwa sababu hatuna ugonjwa, hatuna those attacks, wacha tusimame katika pengo tukaweze kuombea wagonjwa wote. Wengine wako kwa hospitali, wengine wako kwa ward, wengine wako kwa nyumba, wengine wako kwa safari wakienda kutafuta matibabu, wengine wamepatiwa bad news ya kwamba wamepatikana na maradhi fulani. Ni vizuri tujue ya kwamba sisi ambao tuko na afya njema tunafaa kusimama katika pengo na kuombea wale wagonjwa. Nilikuwa ninafikiria, nilikuwa ninajaribu kukumbuka kale ka noise kana kuanga kwa hospitali. There is that noise ambayo inakuanga kwa hospitali. Unasikianga pale ule anapiga duru, unasikia pale mwingine analia, unakuta ya kwamba mwingine amekaa ni kama amegandamizwa, macho yake ifungiki kwa sababu ya uchungu wa mwili. Hebu jaribu kukumbuka the environment ambayo inakuanga kwa hospitali na uone ya kwamba wewe hauko katika ile environment ama hauko katika ile hali ya kuwa katika hospitali. Ni neema ya Mungu. Wacha tuombee wagonjwa wote. Kama wewe hata kama uko nyumbani, chukua nafasi. Kama wewe sio mgonjwa, sasa simama katika pengo, anza kuombea wagonjwa. Hata kama uko nyumbani na unasikia na unanisikia na wewe haujihisi vizuri, bado jiombee. Jiombee. Mungu ameahidi kukusikiza. Asante Yesu. Baba, ni asante asubuhi ya leo. Baba, kabla hakuja kucha, tumesema na tumeunganika mahali hapa tukiwa watu wako, ili Bwana tukaweze kufanya maombi na uombezi katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba kwa ajili ya wagonjwa wote asubuhi hii. Tunaomba ya kwamba kila mgonjwa, huenda pengine ni mwanaume, huenda pengine Bwana ni mwanamke, huenda pengine ni mtoto, huenda pengine Bwana ni kijana, huenda pengine Bwana ni msichana. Siku ya leo Bwana, naomba na nisimama katika pengo na kuombea Bwana kila mtu ambaye hajihisi vizuri. Huenda pengine wengine wako nyumbani, huenda pengine wengine wako hospitalini Bwana, wengine pengine wako katika ward, pengine wengine wako katika safari wakienda kutafuta matibabu. Asubuhi ya leo ninasimama katika pengo nikiomba ya kwamba ukubali Bwana kuachilia neema ya uponyaji katika jina la Yesu. Tunaelewa ya kwamba Shetani angetamani sana kuleta Bwana mauaji ya mapema katika watu wako kupitia magonjwa, lakini sisi tukiwa watu wa Mungu Bwana tunasimama katika pengo tukiomba ya kwamba Mungu utakubali kuponya watu wako, utakubali Bwana kuachilia uponyaji katika maisha ya watu wako katika jina la Yesu. Ni asante Bwana, ni asante Mungu katika jina la Yesu. Kuna wengine Bwana wamepewa habari mbaya, wameambiwa ya kwamba ugonjwa walio nao ni ugonjwa ambao hauwezi ukapata matibabu katika nchi yetu ya Kenya na katika ulimwengu wote. Siku ya leo Bwana, asubuhi ya leo tunataka kusema ya kwamba hakuna jambo gumu kwako Mungu, hakuna jambo linalokulemea. Asubuhi ya leo Bwana, naomba ya kwamba yale yamezidikana kwa madaktari, yale imewalemea Bwana madaktari, siku ya leo Bwana ni rahisi kwako. Siku ya leo inawezekana na mkono wako, siku ya leo inawezekana na nguvu zako. Ndiposa Bwana ninaomba ya kwamba Mungu ukabadilishe hiyo ripoti, ya kwamba Bwana ukabadilishe usemi wote wa madaktari kwa jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu, kwa maana wewe ni mfalme na hakuna mwingine kama wewe. Bwana, badilisha usemi wote, badilisha usemi wote siku ya leo katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ni asanti, ni asanti.
Kuna huyu ugonjwa Bwana ambao ukisikika na watu wako, watu wote Bwana wanaogopa. Ugonjwa wa saratani, ugonjwa huu Bwana uko katika ile hali ya kuogopwa kuliko muumbaji wetu, kuliko Mungu. Bwana, usikubali huu ugonjwa uchukue nafasi yako. Usikubali huu ugonjwa Bwana uogopwe kuliko vile unafaa kuogopwa, katika jina la Yesu. Siku ya leo Bwana na asubuhi ya leo tumenyima mamlaka huu ugonjwa wa saratani, tumeunyima mamlaka, tumeunyima uwezo. Hauna uwezo, hautamaliza watu wa Mungu, hautamaliza utajiri wa watu wa Mungu katika jina la Yesu. Nimeamuka asubuhi ya leo kupigana na ugonjwa wote wa kisukari, ugonjwa wote wa saratani, ugonjwa wote wa high blood pressure katika jina la Yesu. Hii imekuwa shida na tatizo kubwa katika maishani ya watu wa Mungu, lakini siku ya leo Bwana nimesema hizo nguvu hazina uwezo juu ya watu wa Mungu. Nimepigana nazo asubuhi hii katika jina la Yesu. Watu wa Mungu wataishi na afya njema, watu wa Mungu wataishi na afya njema katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu, kwa maana wewe ni mfalme. Bwana, nimetuma nguvu zako ambazo ni nguvu za uponyaji katika mahospitalini mwetu, katika nchi yetu ya Kenya, na kuomba ya kwamba Bwana ukubali ya kwamba zile nguvu zikaingie kule na kulete Bwana uponyaji na kulete neema, kwa maana wewe ni Mungu na wewe ni Mungu anayetenda maajabu katika jina la Yesu. Pia Bwana, naombea madaktari wetu wote ambao wako katika nchi yetu ya Kenya. Nimewaombea neema ya kuwajibika, neema ya kuwajibika. Bwana, juzi tumeona mtoto akikufa akiwa kwa line. Bwana, tunaomba ya kwamba ukakubalishe Bwana na ukapatie watu wa madaktari wetu neema ya kuwajibika, neema ya kuwajibika Bwana. Wacha tu wakuheshimu kupitia kazi wanayofanya katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Ni asante Bwana, uinuliwe Bwana na utukuke katika jina la Yesu na kuabudu Mwokozi. In the mighty name of Jesus. Nataka tukaweze kusimama katika pengo na kuombea nchi yetu ya Kenya. Nchi yetu ya Kenya iko na shida na kuna mashida ambayo inaendelea. Tunaona watu wakikufa wakiwa mikononi ya serikali yetu. Tunaona watu wakikufa wakiwa katika mikononi ya maaskari. Tunaona ya kwamba kila news almost three-quarter ya habari zetu katika maruninga zetu tunaona ni mabaya tu yanatendeka, ni hofu tu, ni bad report. Ninataka tusimame katika pengo tukiwa waombaji, tuombe ya kwamba Mungu abariki nchi yetu ya Kenya. Mungu alete what we call healing katika nchi yetu ya Kenya, uponyaji katika nchi yetu ya Kenya. Manake Biblia inasema ya kwamba watu wangu wakinyenyekea na waombe, nitaponya nchi yao. Nataka siku ya leo na asubuhi ya leo tukaweze kusimama katika pengo na kuombea nchi yetu ya Kenya katika jina la Yesu. Simama katika pengo. Msiseme ya kwamba ni serikali, msiseme ya kwamba ni president, msiseme ya kwamba ni wale watu tuliochagua. Kumbuka ya kwamba tukiwa kama kanisa tuko na wajibu, tuko na hali yetu, tuko na mahali petu ambapo ni mahali pa kuwajibika katika jina la Yesu. Oh God, we thank you. Baba na Mungu wetu, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo Bwana naombea nchi yetu ya Kenya. Naomba ya kwamba Bwana ukabariki nchi hii, kwa maana hii ni nchi yetu. Gũkũ nĩ gwitũ Mwathani, ũyũ nĩ bũrũri ũrĩa watũheire Ngai Ithe witũ, na nĩtũretĩkia ũyũ nĩguo bũrũri witũ wa kĩĩranĩro, ũyũ nĩguo bũrũri ũrĩa watwĩrĩire tũgaikara. Ngai Ithe witũ, nĩtwĩtĩkĩtie bũrũri ũyũ nĩ wa ũũkĩ na iria. Nĩtwĩtĩkĩtie bũrũri ũyũ Mwathani watũheire nĩgetha tũikare, watũheire nĩgetha tũtũũre gũkũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwahoera Kenya na twaiga Kenya belongs to God thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maroho mothe marĩa madominĩtĩte Kenya nigetha ĩthomagwo mahabari-inĩ, nigetha ĩthomagwo mabũrũri-inĩ mangĩ, nigetha ĩkoragwo hĩndĩ ciothe ina breaking news cia maũndũ moru. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrarũa na maroho macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoera bũrũri ũyũ Ngai Ithe witũ, ngĩkũhoya atĩrĩrĩ, wĩtĩkĩre kũrathima bũrũri witũ wa Kenya, tũrathime na thayũ, ũtũrathime na wendo gatagatĩ ka Mũkenya na Mũkenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twerutĩrie maroho ma tribal marĩa Ngai Ithe witũ mathũkagia Muthenya wa umuthi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, the spirit of tribalism thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ikaondoke katika jina la Yesu, ikaondoke asubuhi ya leo, ikaondoke asubuhi ya leo, ikaondoke katika jina la Yesu, ikaondoke, ikaondoke, ikaondoke kwa jina la Yesu. Haina uwezo, haina uwezo katika jina la Yesu. Ni asante Bwana, roho ya kutomtii Mungu katika nchi yetu ya Kenya ikaondoke na ikapigwa na nguvu za Mungu. Haina uwezo na haina mamlaka katika jina la Yesu, ikaondoke in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. Pepo ya kumwagana damu, roho wa gũitana thakame katika nchi yetu ya Kenya ukaondoke katika jina la Yesu. Roho wa kũũragana, roho wa gũitana thakame na kũũraga andũ a Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndarũa na roho ũcio, ukaondoke in the name of Jesus, ukaondoke in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh God, we thank you, we thank you, we thank you, we thank you in the mighty name of Jesus. Oh God, ni asante, ni asante Baba. Tumeona watu wako wakiuana, tumeona wazee wakiua watoto, tumeona cases of rape katika nchi yetu. Mtu Bwana anashika mtoto na anamuua na kumuzika chini ya mafumbi. Bwana, tumeona wana nchi yetu watu wameingilia lesbianism and gayism. Tumeona Bwana nchi yetu imekuwa mahali pa kuabudiwa sanamu. Siku ya leo Bwana, tumeona nchi yetu watu wameenda kutafuta msaada kwa miungu migeni. Siku ya leo Bwana na asubuhi ya leo tuombea nchi yetu ya Kenya, tukiomba Bwana ya kwamba ukainue nchi yetu ya Kenya, inua nchi yetu ya Kenya Bwana. Bwana karibu Mungu katika nchi yetu ya Kenya, jihidhirishe ukiwa Bwana, jihidhirishe ukiwa Bwana, jihidhirishe ukiwa Bwana, onekana Mungu wetu ukiwa Mungu katika nchi yetu ya Kenya, kwa maana wewe ni Mungu. Ni asante Yesu, ni asante Yesu, ni asante Mwokozi, na kuabudu siku hii na kuabudu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Oh God, we thank you and we worship you in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, mighty God. In the mighty name of Jesus Christ. Asante Yesu. Oh God, we thank you. In the mighty name of Jesus. Asubuhi ya leo Bwana, tuwasema ya kwamba nchi yetu ya Kenya katika siku hii Bwana, hakuna hatukutakuwa Bwana, tumekemea roho ya accident. Watu wetu hawatakufa na roho ya accident. Watu wetu hata hawatakufa wakisafiri katika jina la Yesu. Hawatakufa wakisafiri, watakuwa na safari njema ya kuenda na kurudi katika jina la Yesu. Watu wetu watakuwa wako protected, watakuwa na ulinzi wanapotembea barabara zetu zote, mahali ambapo kumewekwa maagenti yote wa kisetani. Siku ya leo na asubuhi ya leo nimewaondoa katika mabarabara zetu katika nchi yetu ya Kenya, mahali ambapo panaitwa black spot, kwa sababu kuna the evil kingdoms, kuna evil agents. Asubuhi ya leo Bwana, nimesema ya kwamba those black spots hazitawaitwa tena black spots, kwa sababu tumeondoa maagent wote wa setani na kuweka nguvu za Mungu mahali pale, kuweka malaika wa Mungu wakaweze kuzingira na kulinda mahali pale katika jina la Yesu. Hakutakuwa Bwana na road accident, ajali za barabara ambazo zimekuwa zikitangazwa kila wakati. Siku ya leo tumezikataa, siku ya leo tumesivunja, siku ya leo tumesiondoa katika jina la Yesu. Hazitatawala katika mabarabara zetu in the name of Jesus Christ. Ni asanti Yesu, ni asanti Mwokozi, ni asanti Bwana, in the name of Jesus Christ. We thank you Jesus, we thank you Holy Spirit. Pia Bwana, kuna hii roho ambayo imeendelea sana katika nchi yetu ya Kenya, roho ya kutokuheshimu, roho ya kutokuogopa. Siku ya leo Bwana, nimeomba uoga, uoga katika nchi yetu ya Kenya, uoga ya kumwogopa Mungu. Bwana, pia nimeomba heshima, heshima ya kumheshimu Mungu, kwa sababu mambo zingine ambazo zinafanyika katika nchi yetu ya Kenya, kama kungekuwa Bwana na heshima ya kiungu, Bwana, watu wako hawangekuwa yakifanya vile. Siku ya leo Bwana na asubuhi ya leo, naomba ya kwamba ukateremshe roho ya watu wako kukupenda, roho ya watu wako kukuogopa, roho ya watu wako kukuheshimu katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu na kuabudu Yesu na kutukuza Mfalme katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Yesu, ni asante Mfalme, in the name of Jesus. Pia ningetaka tukaweze kuchukua nafasi hii tukaweze kujiombea, tukaweze kubariki siku ya leo katika jina la Yesu. Ukajibariki, ukajibariki, ukakubali kujiunganisha na baraka za leo, kwa sababu leo, siku ya leo imekubebea baraka. Siku ya leo imekubebea baraka. Ni vizuri ujiunganishe na zile baraka. Kataana na pepo inayo divert your blessings in the name of Jesus. Tulisema ya kwamba wakati wa asubuhi ulikuwa ni wakati wa kurokota mana, gathering of manna. Siku ya leo na asubuhi ya leo, let us gather our manna in the name of Jesus Christ. Ni asanti Yesu, asanti Mwokozi, kwa jina la Yesu. Leo asubuhi ya leo, kabla hakuja kucha Bwana, nimejiunganisha na baraka zangu katika jina la Yesu. Nimejiunganisha na baraka zangu asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Nimesema ya kwamba siku ya leo nimekunenea ukawachilie baraka zangu, ukawachilie baraka zangu asubuhi ya leo. Wachilia baraka zangu ardhi hii, wachilia baraka zangu anga hii, wachilia baraka zangu katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo na mchana huu, wachilia baraka zangu kwa jina la Yesu. I command you to release my blessings in the name of Jesus Christ. Malaika wa angani, pepo za angani ambazo zinazuia baraka za watu za Mungu za watu wa Mungu, asubuhi ya leo napigana nazo. Asubuhi napigana na those spirit in the name of Jesus Christ. Napigana nazo asubuhi ya leo. Ondoka sasa katika jina la Yesu. Nimebariki kazi ya mikono yangu, nimebariki mafikra yangu, nimebariki afya yangu, nimebariki mabiashara zangu katika jina la Yesu. Nimejiconnect na divine connection Jehovah God, ambazo ni ya kiungu, ambazo Bwana ni baraka zangu katika jina la Yesu. Nimewachilia Bwana, hata nimewachilia macustomers wangu wakuje Bwana on my ways in the name of Jesus Christ. Pia Bwana nimeomba kibali chako katika kati yangu Bwana na marafiki wangu katika jina la Yesu. Siku ya leo haitakuwa ni siku ya kukosana na marafiki wangu. Siku ya leo Bwana itakuwa ni siku Bwana ya kuwa na close friendship with my friends in the name of Jesus. Nimewaombea wote Bwana na kuwaombea ulinzi. Nimewaombea Bwana ya kwamba ukawe pamoja na wao, ukapigane vita vyao katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Pia Bwana nimeomba siku ya leo nikakuwe na a close intimacy with my God in the name of Jesus Christ. Siku ya leo tutatembea pamoja na Roho Mtakatifu. Siku ya leo tutatembea pamoja with close friendship with the Holy Spirit in the name of Jesus. Siku ya leo Bwana tutatembea tukiwa na urafiki na Mungu katika jina la Yesu. Siku ya leo nitatembea nikiwa nimefungukiwa na mbingu katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Roho ya ukafu ikaondoke, roho ya kulemewa ikaondoke, roho ya kushindwa ikaondoke, roho ya kuanguka ikaondoke asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Umeinuliwa Bwana. Pia Bwana nimeomba ulinzi, nimeomba ulinzi, nimeomba ulinzi siku ya leo kwa jina la Yesu. Nimeomba ulinzi Bwana, protection upon my life, oh God, in the mighty name of Jesus Christ. I worship you, Jehovah God. I give all the glory. You are the Lord God Almighty, in the mighty name of Jesus. Taka tukaweza kuchukua nafasi hii tukaombe kwa sababu ya jamii zetu, tukaombee jamii zetu katika jina la Yesu. Ombea kila mmoja wenu ya kwamba ukamuombee baraka, ulinzi, ukamuombee ufanisi, kujuana na Mungu katika jina la Yesu. Asante Bwana, wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye unayetupenda katika jina la Yesu. Naombea jamii yangu nikiomba ya kwamba Bwana ukaibariki, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Kwa wabariki Bwana na ulinzi, kwa wabariki Bwana na amani, kwa wabariki Bwana na furaha, ufanisi Bwana katika jina la Yesu. Pepo ya hofu ikaondoke, pepo ya kulemewa ikaondoke, pepo ya stubbornness ikaondoke Katika jina la Yesu. Pepo ya stagnation katika jamii ikaondoke, pepo ya ugomvi na kuna fitina ikaondoke, pepo yote ya evil family foundation ikaondoke katika jina la Yesu. Oppressive spirit ambazo Bwana zinawindana na jamii asubuhi ya leo ikaondoke katika jina la Yesu, ikaondoke, ikaondoke, ikaondoke katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu, kwa maana wewe ni mfalme na hakuna mwingine kama wewe. Ni asanti Yesu. Ninaomba Bwana mapepo yanayofuata damu na kusema ya kwamba sisi tunatawala katika this blood lineage, siku ya leo nimepigana naye. Kuna ile pepo ambayo inafuata jamii na kusema ya kwamba sisi tunatawaliwa na hii pepo. Huenda pengine ni pepo ya ukunywaji, huenda pengine ni pepo ya epilepsy, huenda pengine ni pepo ya kisukari, huenda pengine ni pepo yoyote ile. Asubuhi ya leo nafunja pepo zote zinazofuata jamii zisikawahi tupata. I break that spiritual blood lineage katika jamii yetu ikaondoke. Pepo ya kiukoo ikaondoke katika jina la Yesu, ikaondoke, ikaanguke asubuhi ya leo katika jina la Yesu, ikaanguke siku hii, kwa maana wewe ni Mungu. Naomba nguvu za Mungu zikatawale, ufalme wa kiungu ukatawale katika jamii ile katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Naomba utukufu wako, naomba uwepo wako mahali pale, naomba kutawaliwe Bwana na ufalme wako katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. In the name of Jesus, naomba neema ya kuendelea mbele katika hali ya kiungu. Naomba Bwana spiritual growth katika ile jamii katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Umeinuliwa Bwana, umetukuka. Wewe ni mfalme, wewe ni Bwana, katika jina la Yesu. We give all the glory, we give all the adoration, oh God, in the mighty name of Jesus. Nataka tukaweze kuombea hii kanisa. Nashukuru Mungu kwa sababu leo tuko na viongozi kadhaa ambao tuko na wao. Ni vizuri mtu aombee department ambayo anaongoza, na pia hata kama wewe sio kiongozi ni vizuri bado uombee kanisa. Kumbuka tuko na department tofauti tofauti. Ni vizuri ya kwamba ukaweze kuzitaja katika jina la Yesu. Fanya hii kanisa la kiroho katika anga ya kiroho. Fanya hili kanisa mahali pa upendo, mahali pa kubebeana mizigo. Omba Mungu atupatie spiritual growth in Jesus mighty name. Na pia Mungu atupatie even physical growth, physical growth in the name of Jesus Christ. Pray that God may give us spiritual growth in Jesus mighty name. Asante Yesu Bwana kwa sababu ya kanisa letu, kwa jina la Yesu tuomba ya kwamba Bwana uzidi kutupatia neema. Uthi na mbere na gutuhe wega waku Mwathani, uthi na mbere na gutuhe wega waku Ngai, uthi na mbere na gutwarana hamwe na ithuĩ. Kanitha ũyũ Baba witũ twaũneana kũrĩ we, tũwĩtaga bamĩrĩ ya Kristo. Mwathani, ngwatanĩro ya Mountain Movers twamĩneana kũrĩ we, tũkĩhoya Mwathani ũmĩrathime, tũkĩhoya Mwathani ũthiĩ mbere na gũkorwo hamwe na ithuĩ. Thiĩ na mbere Mwathani na kuonekana ngwatanĩro-inĩ ĩno ya Mountain Movers PEFA thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, reke handũ haha hakorwo hahana gĩthima harĩa andũ aku moka nĩ marĩgĩaga na muoyo. Reke Mwathani Ngai Ithe witũ gĩthima gĩkĩ gĩtherere, reke gĩtige gũ stagnate. Let it flow, O God. Let it flow, I pray this morning, in the mighty name of Jesus Christ. Any spirit might hinder the flow of this church, oh God, I fight against it in the name of Jesus Christ. Pepo yote ya failure ikaanguke, pepo yote ya kutufuruta nyuma ikaanguke, pepo ya kutufanya tukaweze kuishi mahali pamoja kwa muda mrefu, tunaita the spirit of stagnation, ikaanguke, ikaanguke katika jina la Yesu, ikashindwe, haitaweza. Tumeinyima mamlaka, tumeinyima uwezo, tumeinyima uwezo. Asubuhi ya leo tumeinyima uwezo, haitaweza, haitaweza katika jina la Yesu. Anga za kisetani zikaanguke, zikaanguke siku ya leo, zikaanguke katika jina la Yesu. Evil agreement in the spiritual world this morning, we fight against those evil agreement Evil agreement against our church in the world, in the spiritual world, in the name of Jesus Christ. Vile wameapa na kusema kinyume na hii jamii ya Maoni ya Mountain Movers, asubuhi ya leo tumekanusha na kusema ya kwamba haitatimia. Tumeangusha yote, tumekataana na usemi wote wa kisetani, tumesema tumekataana na maagano yote ya kisetani. Siku ya leo katika jina la Yesu tumefunja maagano yote ya kisetani kinyume na hii jamii, kinyume na hii kanisa, katika jina la Yesu. Silaha zote zinazotumika kupinga hii kazi, tumeamuka Bwana na kusema ya kwamba hasitaweza. Tumesema hasitaweza, tumesinyima nguvu, tumesinyima mamlaka, tumesinyima uwezo asubuhi ya leo katika jina la Yesu, in the name of Jesus Christ. Asante Yesu, asante Mwokozi. Tumeomba Bwana spiritual growth in our church. Tumeomba Jehovah God even the physical development zikapatikane katika kanisa hii katika jina la Yesu. Tumeomba the sign of addition may be seen in this church, O God, in the name of Jesus Christ, for the glory and honor of your name. We worship you, God. We give all the glory. Tumeombea department zote Bwana, neema na ushindi. Tumeombea wamama wetu neema na ushindi na upendo katikati mwao Bwana. Tumewaombea Bwana kibali cha mwamko mpya katika maishani mwao. Tumewaombea spiritual growth katika maishani mwao. Tumewaombea physical growth ambazo zinaonekana hata kiinje Bwana, ikaonekana juu na ndani ya maisha yao katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Tumewaombea Bwana furaha wanapoendelea na kazi. Tumewaombea Bwana utamu wa ushirika katika jina la Yesu. Tumeombea vijana wetu Bwana, ukawabariki, ukawabariki Bwana. Bwana ni asanti, ni asanti, ni asanti Bwana, kwa sababu unaenda kufanya Bwana the multiplication, unaenda kufanya the sign of addition upon them, O God, and in them, in Jesus' mighty name, for the glory and honor of your name. Nimewaombea Bwana na kuombea leadership yote Bwana, ukaibariki, ukaibariki kwa jina la Yesu, ukaibariki Bwana, hekima za uongozi pia Bwana, naomba hekima za kukaa pamoja wakiwa Bwana vijana katika jina la Yesu. Nimewaombea neema Bwana ya mjazo wa kiroho katika jina la Yesu. Nimewaombea utamu wa ushirika katika jina la Yesu, furaha ya Bwana ya wokovu katika jina la Yesu. Maana wewe ni Mungu, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa, umetukuka Bwana katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Nimeombea Sunday school yetu Bwana, ukaibariki, kwa maana wewe ni Mungu, neema yako na ushindi. Oh God, we thank you and we worship you. Nimeombea Bwana hata praise and worship yetu Bwana, ukaibariki, ukainue kibali chako Bwana, mafuta yako, ulinzi wako Bwana, Roho Mtakatifu tawala katika hiki kikosi katika jina la Yesu. Nikiombea Bwana uongozi ukawabariki, neema ya kupata maono, neema ya kupata Bwana hata mzigo wa kazi yako Bwana, kwa jina la Yesu. Bwana wawezeshe kufanya a quality job in the name of Jesus, a quality job, oh God, yenye itakuletea ushindi, kwa maana wewe ni Mungu. Tumewaombea neema ya excellence, wakifanya wanaboreza, wanaifanya vizuri. Oh God, the spirit of excellence upon their life, oh God. Sharabagante rebiginda rukibagayantarabayante. Baba, naombea Mungu ya kwamba ukabariki hata wazee wetu, ukawaonekanie Bwana, ukawape Bwana ulinzi na neema, kwa maana wewe ni Mungu, umeinuliwa Bwana, umetukuka, wewe ni mfalme, in the mighty name of Jesus. Asante Yesu. Thank you Jesus. Amen. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Tunapotamatisha, wacha tutamatishe na kusoma neno. Pengine unaweza ukaketi kidogo tu tusome neno na tutaweza kumalizia na Mungu wetu atatubariki. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hiyo Mungu ametupa tukaweze kuwa pamoja na kuomba pamoja. We thank God for that. Wacha tu nisome neno dakika 5, alafu tena tuweze kuomba na Mungu atatubariki. Nitasoma mistari minne in the book of Exodus chapter 34.
Exodus 34. Tutasoma mistari minne peke yake, alafu tena nitasema tu kidogo, alafu tena tutaweza kuomba. Inasema, and the Lord said to Moses, cut two tablets of stone like the first ones, and I will write on this tablet the words that were on the first tablet which you broke. So be ready in the morning. Understand that. So be ready in the morning and come up in the morning to Mount Sinai and present yourself to me there on the top of the mountain. And no man shall come up with you, and let no man be seen throughout all the mountain. Let neither flock nor herd feed before that mountain. So he cut two tablets of stone like the first ones. Then the Moses rose early in the morning and went up Mount Sinai. So the Lord had commanded him, and he looked in his hand the two tablets of stone. Wacha nisome hiyo tena please. So he cut two tablets of stone like the first one. Then the Moses rose early in the morning and went up Mount Sinai, as the Lord had commanded him, and he took in his hand the two tablets of stone. Amen. Iko hivyo. Sasa hapa Mungu alikuwa ananisaidia ya kwamba asubuhi ndio Mungu anakuanga na what we call the divine appointment. Divine appointment. Na hii divine appointment ni ile hali, sijui kama sana. Amen. Asubuhi ndio Mungu anakuanga anapatiana wakati wake wa kukutana na mtu wake. Na hata sana sana sio watu, ni mtu. Kwa sababu hapa Mungu anasema hakikisha ya kwamba utakuja katika mlima wa Sinai ukiwa peke yako. Na hata anaambiwa na umake sure ya kwamba katika huo mlima, make sure ya kwamba hakutakuwa na watu wengi watakuwa wanarandaranda huko. Na hata aliambiwa make sure ya kwamba pale chini ya mlima hakuna hata mbuzi, hakuna hata ng'ombe ambazo zinakuwa. Hivyo ni kumaanisha hii ilikuwa ni appointment with God. Appointment with God. Na hii appointment with God ilikuwa ni asubuhi. Ilikuwa ni asubuhi ya kwamba amepatiwa wakati wa kukutana na Mungu, na ule wakati wa kukutana na Mungu umewekwa asubuhi. Bwana asifiwe. Na hapa ndio nilikuwa ninajaribu kuona na kuwaza vizuri. Nilikuwa ninaona ya kwamba ni kwa nini Mungu alipatia Musa appointment ya asubuhi. Ni kwa nini Mungu alipatia Musa appointment ya asubuhi? Ni kwa sababu asubuhi Mungu akona what we call neema ya kupatana na watu wake. Amen. Neema ya kupatana na watu wake. Na wale watu ambao hawajui the grace ambayo inakuanga asubuhi, saa zingine huanga wanatupa sana katika maisha. Kwa sababu pale asubuhi kuna some spiritual transaction ambazo huanga zinaendelea. Praise God. Na ni vizuri bado tuseme ya kwamba wale watu wanayejua kutumia wakati wa asubuhi vizuri wanakuanga wamesave the whole thing ya during that day. Praise God. Ebu imagine siku yote iko na masaa 12, lakini Mungu anamwambia Musa, kuja asubuhi, kuja asubuhi, wacha tukutane na wewe asubuhi. Na hapo Mungu alikuwa ananijulisha ya kwamba sasa Mungu anapendezwa sana. It's good and it's okay ya kwamba Mungu sio ati anaweza kasirika ukimuomba mchana, ukimuomba saa 2, ukimuomba saa 3, ukimuomba saa 6, ukimuomba jioni. Lakini this appointment ambayo tunaona ni ya Musa na Mungu, Mungu mwenyewe ndiye aliset time na akasema kuja asubuhi.
Kuja asubuhi. Na sijui kama mshawahi jua, asubuhi kuna what we call the mauzito mingi, changamoto mingi sana za kuomba. Watu hawapendi kuomba asubuhi. Hebu katika haya makanisa na utakuta ya kwamba asubuhi yamefungwa. Asubuhi yamefungwa. Na utakuta ya kwamba yale makanisa ambayo tunasemanga sio ya kiroho ndio yamefunguliwa wakati wa asubuhi. Amen. Hata saa zingine tunaamshangwa na Waislamu, ndio wanatuamshanga asubuhi. Unasikia ya kwamba huyu ameamka kuomba. Lakini Wakristo ambao wamejazwa na nguvu na wamejazwa na Roho Mtakatifu walikataa maombi ya asubuhi. Lakini Mungu ya kwamba ni vile hatujui ya kwamba asubuhi kuna kuanga na wakati wa kukutana na Mungu. Ndio tunaita defined appointment. Bwana asifiwe. Wakati wa kukutana na Mungu. Amen. Na wakati ambapo mtu amekubali kuamka asubuhi na kuwa na defined appointment, hapo unatengenezanga your whole day. Unatengenezanga mchana wote. Amen. Bwana asifiwe. Like leo tumekuwa na divine appointment. Tumeweza kuomba, tumeweza kuombea wagonjwa, tumeweza kuombea nchi yetu ya Kenya, tumeweza kuombea biashara zetu, tumeweza kuombea kazi ya mikono yetu, tumeweza kuombea mchana wote tumeukamata. Sasa siku ya leo is like tumecontrol the day through the spiritual way. Amen. And that's the importance of having appointment during the morning hours. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Ya kwamba tumecontrol. Sijui kama usawa hiketi chini na una control runinga na remote. Unaicontrol na remote. Hivyo ndivyo tumefanya siku ya leo. Tumeicontrol na spiritual remote. Amen. Na kuna mtu alisema ya kwamba usikubali siku ikuambie, wewe iambie. Amen. Huyu alikuwa Myles Munroe. Usikubali siku ikuambie vile kutakavyokuwa, wewe iambie vile kutakavyokuwa. Iambie, icommand, ielezee ya kwamba siku ya leo ningetaka nimeamka sina pesa, lakini singetaka kuishi jioni ifike kama sina pesa. Amen. Iambie siku ya leo nimeamka nikiwa na afya njema na singetaka kumalizia siku nikiwa sina afya njema. Iambie ya kwamba siku ya leo wachilia ardhi hii, wachilia baraka zangu, anga hii wachilia baraka zangu. Amen. Bwana asifiwe. Iambie, usigoje ikuambie, kwa sababu ukigoja siku ikuambie itakuumiza sana. Itakuumiza sana. Kwa hivyo wewe mwenyewe command that day, iamrishe. And so that is the importance of having divine appointment during the morning hours. Amen. So Mungu atubariki na atutendee mema. Acha tumalizie hapo kwa sababu hata kuna mahali ninakimbia, na Mungu atatubariki. Tukuje tushikane mikono tumalizie. Tubariki in Jesus' mighty name.